Nina somo linasema uthibitisho ya kuwa Yesu ni Mungu. Na watu wengi katika dunia, wengi wana maswali, je, Yesu ni Mungu? Wengi tunatoka nje tunaulizwa maswali hayo, je, Yesu ni Mungu? Ninahitaji nijibu maswali hayo kibiblia, na nitakusomea mistari mingi mingi ya kibiblia inayothibitisha Yesu Kristo ni Mungu. Sifa ya kwanza Yesu Kristo kuwa Mungu ni kwamba Yesu ni muumbaji. Sifa ya kuumba inakuwa na Mungu pekee. Yohana 1 mstari wa 3 na mstari wa 14. Yohana 1 anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Anasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Hiyo ni thibitisho Yesu Kristo ni muumbaji. Aliumba vyote. Vyote vilifanyika. Vyote aliumba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kabla ya Yesu kuja duniani alikuwepo. Sema amen. Leo Yesu ataumba afya ya mtu hapa leo. Kwa sababu amefufuka, ataumba afya yako. Wangapi wanataka kuwa na afya leo? Ufunuo 19 mstari wa 13 na Yohana 1 mstari wa kwanza. Tuanze Yohana 1 mstari wa kwanza, alafu tuje kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 13. Hapo mwanzo neno alikuwepo, na huyo neno tumesema ni Yesu. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 13.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu,
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu,
na jina lake akaitwa
na jina lake ataitwa Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yeye anaitwa Neno la Mungu. Haleluya. Yesu Kristo ni neno la Mungu. Yeye ni Mungu. Kwa neno vyote viliumbwa. Hata wewe uliumbwa kwa neno. Alisema ikawa. Hivyo ana sifa za kuwa Mungu, muumbaji. Aliumba, alikuwepo. Leo kama afya yako imekufa, itafufuliwa na yeye, kwa sababu yeye anaitwa ufufuo na uzima. Narudia tena, yeye anaitwa ufufuo na uzima. Inua mikono, sema yeye anaitwa ufufuo na uzima. Haleluya. Yesu anaitwa ufufuo na uzima. Anatia uzima visivyo na uzima. Anaponya waliokufa, anavufua viliokufa. Yeye ni neno. Lijue neno, lishike neno, liseme neno, ishi maisha ya neno, kwa sababu neno linaumba. Kama mtu wa kawaida akikwambia umelaaniwa na unalaanika. Mtu wa kawaida tu anakuambia utakufa na unagongwa na gari. Haleluya. Na wewe ulio na mafuta ya Roho Mtakatifu ni zaidi. Maneno yako inakuwa imevuviwa nguvu ya Mungu. Mpe Yesu makofi ya kueleweka hapo. Amevufuka. Pointi ya pili, Yesu alikuwepo kabla ya vyote kuwepo duniani. Kitabu cha Wakolosai 1:17 tusomee. Biblia inaonyesha katika kitabu cha Wakolosai 1:17 Yesu alikuwepo kabla ya vyote kuwepo. Yaani kabla ya vitu vyote unavyoona dunia hii. Haleluya. Kabla ya vyote yeye alikuwepo. Soma hiyo kitabu cha Wakolosai 1:17.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Naye alikuwepo kabla ya vitu vyote,
na vitu vyote hushikana katika yeye.
na vitu vyote vinasikana katika yeye. Yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote, na yeye yupo hata vitu vyote vikiwepo. Na kama Yesu alikuwepo kabla ya vitu vyote, wale mnataka mali atawapatia mali siku ya leo. Kwa sababu yeye alikuwepo kabla ya mali, yeye alikuwepo kabla ya wanyama, yeye alikuwepo kabla ya manyumba, yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote, na yupo wakati vitu vyote vipo. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza vitu ambavyo unatafuta vitapatikana katika jina la Yesu.
Kama unahitaji kitu chochote, yeye aliyekuwepo kabla ya vyote atakupatia vyote. Yesu ni mambo yote.
Katika yote.
Yesu ni mambo yote katika yote. Sema amen.
Amen.
Tunaye Yesu ambao wengine damu zao zilioza na zikanuka na zikapotea, lakini yeye aliyekuwepo kabla ya vyote, damu yake ilimwagika miaka 2000 iliyoisha, haijaosha, ingali iko hai na inanena mema.
Yes.
Na kwa uhai wa damu ya Yesu, damu yako iwe hai. Wewe ambaye una vidonda vya tumbo, uwe hai leo.
Amen.
Haujasema imeni ya kueleweka. Sema imeni ya kueleweka mahali hapo.
Amen.
Nasema uwe hai siku ya leo.
Amen.
Sijaona wamama wanasema imeni mahali hapo.
Amen.
Yamkini kuna kitu kinakusababisha uwe na msongo wa mawazo. Kuna kitu kinakusababisha uwe na msongo wa mawazo. Wengine ni njaa, wengine wanataka mitaji ya biashara, wengine wanataka chakula. Achana na hizo vitu. Kunaye anaweza kukupatia vyote. Unahitaji huyo anayekupatia vyote. Ukipewa chakula ya siku moja, kesho utakuwa njaa tena. Lakini ukimpata yeye ambaye ni yote ndani ya yote, kila siku atakulisha. Pokea huyo Yesu wa Nazareth. Pokea huyo Yesu ambaye ni vyote ndani ya vyote. Ninasema amefufuka na yuko hai. Hayuko makaburini tena. Na kama yuko hai, na wewe kuwa hai. Uwe hai. Uwe hai. Wa mama muwe hai. Wa baba muwe hai. Kenya wawe hai. Tanzania iwe hai. Sema niko hai.
Niko hai.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes.
Yeye yuko hai. Yeye yuko hai. Yeye yuko hai. Walimweka kaburini, kaburi likamkataa. Narudia tena, walimweka shimoni, shimo lilimkataa. Kaburi lilimkataa. Kwa sababu walio hai hawakai makaburini tena. Hautakaa kaburini tena. Yesu Kristo yuko hai. Yeye ndiye mwamba imara. Yeye ndiye maji ya uzima. Yeye ndiye maji iliyo na uhai. Walienda kaburini. Haleluya. Na malaika akawauliza swali. Haleluya. Kwa nini mnatafuta aliye hai katikati ya watu waliokufa? Usimtafute Yesu kaburini tena. Usiende makaburini kwa waganga tena. Mwanaume yuko hai. Amefufuka, yuko hai. Malaika akawaambia, angalieni mahali alikuwa, hayupo, yuko hai.
Amen.
Kwa nini Yesu amekuwa hai? Amekuwa hai ili atufanye kuwa hai.
Amen.
Na leo atakufanya kuwa hai.
Amen.
Atafanya ndoa yako kuwa hai. Atafanya maisha yako kuwa hai. Atafanya akili yako kuwa hai. Kuna kitu unahitaji kuliko mavazi, kwa sababu mavazi inasakaa. Kuna kitu unakihitaji kuliko vitu, pesa. Pesa zinaharibika. Unahitaji aliyekuwepo kabla ya pesa.
Amen.
Huyo alikuwepo kabla ya pesa. Huyo alikuwepo kabla ya dhahabu. Huyo alikuwepo kabla ya mangorofa. Huyo alikuwepo kabla ya vyakula. Yesu hajaanza miaka 2000 iliyopita. Yesu alikuwepo kabla ya vyote havikuwepo. Yeye ndiye kusema. Sema Yesu ndiye kusema.
Yesu ndio kusema.
Haleluya. Leo nataka unishirikishe mambo unataka yafufuke. Ni kitu gani unataka kifufuke katika maisha yako? Je, ni ndoa? Je, ni mafanikio? Je, ni huduma? Yesu Kristo alifufuka na yuko hai mpaka leo. Tumpe makofi huyu Yesu. Pointi ya tatu, Pointi ya tatu, Yesu ni mtawala juu ya vyote, na sifa ya mtawala ni Mungu pekee. Kila mtu anayetaka kutawala ni lazima atawaliwe. Huwezi kutawala kama haujatawaliwa. Ili utawale ni lazima utawaliwe. Yesu ni mtawala. Unapompokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakufanya kuwa mtawala. Unapokea ile neema ya kutawala, unapokea ile mamlaka ya kutawala. Kila mtu anatakiwa kutawala. Utawale eneo lako la kazi, utawale nyumbani, utawale ulimwengu wa roho. Sasa ili utawale ulimwengu wa roho, uwatawale majini na mapepo na mizimu na mizuka, ni lazima utawaliwe na Yesu Kristo. Wengine hapa mtatawala mabiashara,
Amen.
mabiashara makubwa. Baada ya ibada hii ya leo ya ufufuo, unaenda kutawala chochote kilikutawala.
Amen.
Pointi ya nne, naenda haraka haraka. Pointi ya nne, Yesu Kristo ni zaidi ya mtu yoyote, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni father, awe ni shehe. Yesu ni zaidi ya mtu yoyote. Yesu ndiye anafanya hukumu kwa ulimwengu. Yesu ndiye atafanya hukumu kwa ulimwengu na kwa watu wote. Yeye ndiye mhukumu. Yeye ndiye ataleta hukumu kwa watu wote na vitu vyote. Namba 6, Yesu abadiliki tena, sio kigeugeu. Mwanadamu anaweza kubadilika. Mwanadamu anaweza kubadilika. Hata Yuda alibadilika. Unaweza kuwa na mshirika kanisani akabadilika. Unaweza kuwa na mchungaji akageuka. Unaweza kuwa na mzee wa kanisa akabadilika. Yesu pekee ndio ana sifa ya kutokubadilika. Hivyo ukimpokea Yesu haupaswi kubadilika, kwa sababu huwezi ukahudhuria ibada na unaumwa alafu unaendelea huku unaumwa, nitakutamkia kupona, alafu tunaendelea. Sema amen.